Enemy of progress,
Nimbwa ababisa bane bokogenderera.
ya kwamba nitawashinda maadui wangu wa mafanikio.
Nimbwa ababisa bane bokogenderera.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Nitamwambia mwenzako nitamshinda adui wangu wa mafanikio.
Tebia oyomino nomobua omobisa oo Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. How do you mean when we say I will defeat my enemy of progress?
Engencho yaye ninge ekero togoteba ntobua ababisa
Kwa wale ambao mnajua adui ni nani?
ande momaete omobisa ning'o?
Siku zote adui
Chingaki chionsi omobisa,
siku zote adui ni mtu yule ambaye hakutakii mema, ni mtu yule ambaye anakuwazia mabaya kila saa.
chingaki chionsi omobisa nomonto oria otakoganeretie amaya, omonto oria okoroberia amabe kera engaki, egere akobue, kera engaki aye agosirie.
Lengo la adui ni akushinde, lengo la adui ni akuangamize. Lakini nimekuambia mchana jioni ya leo ya kwamba tumekuja kwako wewe Mkristo, nikwambia ya kwamba kazi ya Mungu, kazi ya Yesu sio ya kwamba wewe ushinde na adui.
Agotebire emorogoba ya bono ng'a twachire ase oraye omokeresto agoteba ng'a egasi ya Omonene, egasi ya Yeso, ning'aye obue omobisa, egasi ya Yeso ng'a ngote goika omobue omobisa, goika obue omobisa bwa riteba
Kazi ya Yesu ni kukwambia ya kwamba lazima ushinde adui, lazima ushinde adui wa maisha yako. Kazi ya Yesu ni kung'ang'ana ili kwamba ushinde adui.
nokong'ang'ana goika obue omobisa nekero omobisa tokong'ang'ana ng'agosirie ng'agochande ng'obogima bwao ogenderera gosira omobisa akogoka gakogokera gokorera buna oroche ogocha
Kwa hivyo kazi ya adui ni kung'ang'ana saa zote ili kwamba kuangamize, ili kwamba kutese, ili kwamba maisha yako yaendelee kuangamia. Adui anafurahia unapokuona unalia, anapokuona umeshindwa na maisha, anapokuona umeshindwa na kazi.
aroche okobua emeremo eyo naro emeremo ya omobisa adu emeremo ya omobisa ekero aroche amagenderero taiyo noro omogoko oye
Hiyo ndio kazi ya adui. Adui kazi yake anapokuona hakuna maendeleo, hiyo ndio furaha yake. Jioni ya leo nimekuja kukuambia kazi ya shetani hailinganishi na kazi ya Yesu.
marogoba yabo nachire kogotebia emeremo ya birecha bwekane ya Yeso nane chinguru chionsi aye ore iga oyomenyete ekerubo nachire gotebia ng'a
Yesu ako na nguvu zote. Wewe Mkristo ambaye uko hapa, wewe mkazi wa Ekerubo, nimekuja kukuambia ya kwamba shetani hana mamlaka kwa maisha yako.
birecha tabwati okobua igoro y'omabwa.
Praise the Lord.
Yeso abakwe, Yeso abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Adui kazi yake
Omobisa emeremo yaye
ni kukuona saa zote umeanzisha nyumba na haiishi.
nogokorora ching'aki chionsi igo ogochaka enyomba tori koyekora emeremo ya omobisa
Kazi ya adui ni kuona kwamba umeanzisha nyumba haiishi, na hata kama itaisha itakuwa kama hizi ambazo unaona hapa.
nokorora ng'a enyomba nonya keraere chirabe buna echi chiramete eywo nere emeremo ya birecha oyorosete chinyomba echi ekere ngaki abanto basoime mwasungoka mpaka magega nanyore chinyomba echi emeremo ya birecha emeremo ya birecha ekasi yaye togenderera ekere ngaki yaye tonyara gosuka bosio eyo nere emeremo ya birecha, eyo nere emeremo ya birecha, emeremo ya birecha.
Hiyo ndio kazi ya shetani aliyetengeneza hizi nyumba. Lengo lake ilikuwa ni watu waingie ndani. Nimezunguka mpaka pale nyuma, nimepata hizo nyumba zimefungwa. Ni kazi ya adui shetani, ni kazi ya ibilisi shetani. Kazi yake ni wewe usifanikiwe, kazi yako, malengo yako yasiweze kusonga mbele. Ndio kazi ya shetani, ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kama hao vijana vile walifanya leo, walikuwa wanafanya leo mazoezi, walikuwa wanashindana kule kwa youth camp, lakini kazi ya shetani wamefanya practice the whole week, lakini kazi ya shetani wanapoenda kwa stage ni kuwafanya waanguke.
Abasaba buna bare okora mazoezi igo barenga amaminyo egasi ya birecha bakorire practice ewiki engima korende ekero bakwenda stage noko bakora bagwe eyo nere emeremo ya birecha, egasi ya birecha nengaki omwana eragoching'ang'ana omwana gwa amatemo okorarere eng'orogo ya bono birecha tabwati okobua goika tomobue birecha, goika tomobue birecha, goika tomobue birecha tabwati okobua.
Ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni wakati mtoto anasoma, yeye anang'ang'ana huyu mtoto aanguke mtihani. Nimekuja kukuambia jioni ya leo, shetani hana mamlaka. Lazima tutamshinda shetani, lazima tutamshinda shetani, lazima tutamshinda shetani. Hana mamlaka. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Biblia inasema Roho ya Bwana ikanileta katika mji wa mashariki, akaniingiza kwenye ile lango.
Mariko agoteba omoika bwa Omonene okandeta ase omochie omocha agasoa ase omoyo one.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Ndipo sisi tumekuja, Roho ya Bwana ametuleta akatuingiza Ekerubo.
Naki ekora twachire Omonene omoika bwa Omonene otoretire otosoirie ekerubo korende ekero twasoire omochie bwa ekerubo mariko agoteba ng'a Hezekia agoteba kare omobani omonene oyomo bwa ababani mariko agoteba omoika Omonene ogokwana nere okamotebia genda ase omochie bwa ekerubo, genda obarore, genda obatarere.
Lakini wakati tunaingia katika mji wa Ekerubo, maandiko inasema ya kwamba Hezekia anasoma akiwa nabii mkubwa, mojawapo wa manabii wakubwa. Maandiko inasema Roho wa Bwana akanena na yeye akamwambia, nenda katika mji wa Ekerubo, nenda ukawaone, nenda ukawatembelee. Hezekia anapoingia katika mji huo, maandiko inasema ya kwamba alipokuwa ako kwenye gate, ako kwenye lango la kuingia Ekerubo, maandiko inasema ya kwamba alipoingia akaona watu wamejaa.
Hezekia ekero agosoa ase omochie oyo mariko agoteba ng'a tora kare ase egeita ase egeita gia ogosoa ekerubo mariko agoteba ng'a ekero asoa akarora abanto baichire.
Biblia inasema ya kwamba aliona watu 25, vile watu wamejaa hivi, lakini miongoni mwao akaona watu wawili.
Mariko agoteba ng'a akarora abanto 25 buna toichire iga Ase gatigati yabo Akarora abantu babere.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Akaona watu wawili.
Akarora abantu babere.
Biblia inasema ya kwamba alimuona Pelatia mwana wa Azuri, akamwona Yezania mwana wa Benaya.
Akateba ng'a akamorora Pelatia mwana wa Azuri, akarora monete mwana wa Benaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Watu ambao wanachunga maovu, watu ambao wanasema maovu, watu ambao ni watu wanasema maovu kila saa, wasemao wakati wa kujenga sio sasa hivi, wasemao wakati wa kuoa sio sasa hivi, wasemao wakati wa kujenga makanisa sio sasa hivi.
Abantu bakora abantu bakora amabe, abantu bakwana amabe chingaki bagoteba chingaki tari bono iga, bagoteba chingaki tari bono iga, bagoteba chingaki tari bono iga.
Sikiliza mtoto wa Bwana, watu kama hao wako katika mji huu, watu ambao wanaona ukisonga mbele wanakuzima, wakiona umeanzisha biashara wanakuzima.
Igwa omwana wa Nyasaye, abantu buna abo mbaraso abantu bakora gogosuka bagokiri bakorora bachakire bagozimia batebe marogo abantu babeti abo bwaito, abo bogima bwaito tebinga atobwati okobua Yesu nare nokobua, nare nokobua, Yesu nare ne chinguru.
Tumekuja kusema jioni ya leo, wale kina Pelatia wa maisha yetu, kina Yezania wa maisha yetu, nataka nikwambie ya kwamba wewe una nguvu, Yesu ako na nguvu, Yesu ako na nguvu, Yesu ako na nguvu. Praise the Lord.
Yesu abakwe, na Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wasemao wakati wa kuinuliwa bado.
Bagoteba chingaki chokoimokererwa igoro nchiraba.
Praise the Lord.
Mwana Yesu abakwe, Mwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Do you know that kuna watu wakikuona ukiendelea wanakufinyilia?
Omaete abanto bare bagokora gokogenderera bakomatera nse,
Do you know that kuna watu ambao wanasema kwa mji
abanto bare bagokwana ase omochi bari gokwana mang'ana maya, egati yabo nogokwana mang'ana mabe, bakora gokogenderera marika akobarangira
na wasemi mambo mazuri, kazi yao ni kusema maovu. Wakiona watu wakiendelea, Biblia inawaita inasema ya kwamba wanasema wakati wa kusonga bado, wanasema wakati wa kuinuliwa bado.
bagoteba chingaki chogosuka chingaki chokoimokererwa nchiraba.
Nataka nikuambie jioni ya leo, ewe mtumishi wa Bwana, nataka nikuambie jioni ya leo, wakati wako umefika.
Goteba marogo ba ayo omosomba bwa Omonene goteba marogo ba bono chingaki chiao chiaikire, chiwachandire yaikire, chingaki chiao chiaikire, chingaki chiao chiaikire.
Umenyanyaswa vya kutosha, wakati wako umefika, wakati wako umefika. Lazima tumshinde adui, lazima tumshinde adui, lazima tumshinde adui, lazima tumshinde.
Goika tomobue goika tomobue omobisa, goika tomobue omobisa, goika tomobue.
Ametunyanyasa vya kutosha, ametuangamiza vya kutosha.
Otochandire yaisanire, otochandire yaisanire, atogotebia rero goika tomosirie.
Nataka nikuambie leo, lazima tumwangamize. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, pesa yenu ni damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Manyinga Yesu, manyinga Yesu, amanyinga Yesu omusomba manyinga Yesu.
Nataka nikwambie ya kwamba tumeshindwa vya kutosha.
Tatogotebia ng'a twabwiru yaisanire.
Watu hawa walikuwa miongoni mwa hao watu 25.
Abantu aba igo barenge gati y'abantu 25.
Hao watu hawakuwa watu wazuri, ni wachawi.
Bantu aba mbarenge baya, barenge abarogi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wachawi, ni wachawi.
N'abarogi, n'abarogi.
Biblia inasema ya kwamba Ezekiel alipoingia pale, alipotuingia hivi, akaona watu wengi 25, lakini miongoni mwao aliwaona watu wawili, kumaanisha ya kwamba wote 25 walikuwa wachawi, lakini wawili ndio walikuwa wa kusema.
Marika ateba ng'a Ezekiel ekerasoa asari, ekerasoa iga, akarora abantu 50 ase egati yabo, akarora abantu babere kongencho yaye abantu igo barenge abarogi, korende babere nabo barenge abagokwana.
Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna wachawi wengi sana labda mji huu.
Nache gotebia emorogoba ya bono abarogi abange bare omochie oyo okora chinyomba buna enchiri kogenderera, abanto mbara babegete ebisasimero okorora obonchori bori kogenderera, okora abanto bande barase
Ukiona nyumba kama hizi haziendelei, kuna watu wameweka madhabahu yao. Ukiona biashara mingi haziendelei, ukiona watu wengi wamepotelea kwa ulevi, ni kwa sababu watu wengi wamejaa hapa, ni kwa sababu watu wengi wamejaa hapa.
enche abanto abange bareta abanto abange bagotebi ng'a nde batogotana tokwana nabwo ende nabwo gotebi ng'a chingaki chiagoita chiaetire intwe nababui.
Nataka nikuambie ya kwamba wengine wao tunatembea na wao, wengine wao tunasemezana na wao, lakini kumbe ni wao miongoni mwao. Nataka nikuambie ya kwamba wakati wetu wa kushindwa umepita, sisi ni washindi. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema sisi ni washindi.
Goika intwe nababui.
Kazi ya adui, wapende wa saba, wapende wa Bajo.
Egasi y'omobisa abantu baibacho, egasi y'omobisa nokora buna mobete chiuniform abantu abo ngotebia emeremo yabo nokokora chianga chitamboke togenderera naende baroche ong'arete buya iga egasi yao nogokora ochake gotaka egasi y'omobisa nogokobena ng'a tori gosuka
Kazi ya adui ni kuona vile mmevaa vizuri uniform na kuambia watu kazi yao ni kukufanya hizo nguo ziraruke, ni kukufanya usiendelee tena. Wanapoona mmeng'ara vizuri hivi, kazi yao ni kuwafanya muweze kufilisika. Kazi ya adui ni kuhakikisha ya kwamba uanguke. Mama kama huyo amefungua biashara hapa, kazi ya adui ni kukufanya uanguke.
omwana omong'ina buna oigo emeremo y'omobisa nokogokora ogwe.
Nataka nikuambie jioni ya leo, tunamleta Mungu, tunamleta Yesu, tunamleta Yesu, tunamleta Yesu, tunamleta Yesu ambaye ni mshindi, ambaye alikufa msalabani, akasema yote imekwisha, akasema yote imekwisha, akasema yote imekwisha.
Otebi marogo ya bono twamoretire Omonene, twamoretire Yesu, twamoretire Yesu, twamoretire Yesu, twamoretire Yesu oyore omobui okwete omosalaba agateba onsi aerire, agateba onsi aerire, agateba yonsi aerire.
Tunamleta Yesu ambaye alitushindia.
Twamoretire Yesu oyo tobuerete.
Bwana asifiwe.
Monene Yesu abakwe.
Kazi ya adui, anakuja kama rafiki.
Mirimo y'omobisa igagocha buna omosani
Nakwambia ndugu yangu, ai, Mungu amekusaidia umeanzisha biashara.
Ate momura ominto. Omonene ogokonyire gwachakire obonchoreri.
Ulipata wapi hizo pesa?
Aikwaruseti chibesa echi gose.
Na wewe tu unang'ang'ana kabisa, unamwambia unajua mzee wangu ananipenda, ananileteanga tu.
Naye ogasaine kabisa okoba. Ogote omogaka nanyanchete.
Kumbe wewe hujui, kumbe ni adui wako.
Igakondetera kio. Omanyete na omuya omobisa.
Unasema mambo ya mzee wako kwa adui yako.
Ogoteba amang'ana ya omogaka oo ase omobisa oo.
Nataka nikwambie ya kwamba sio kila mtu anakutetea meno, huyo ni rafiki yako.
Naete gotebi ng'a tari kera omonto ng'a neba omosani oo.
Bwana asifiwe.
Mono Yeso abakwe.
Kukawa na dada fulani akawa amepachikwa mimba na Mchina.
Akawa omosubati oyomo konya obekire oborito na omochaina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe.
Unajua kuna wanaume, unasikianga mwanamke anasema wanaume wote ni kama wamefanana tu. Hakuna.
Okoigwa omosubati ote ng'a abasacha bonsi babwekaine yaya.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wote tu ni kama maumbo wanafanana, hatufanani.
Ng'a abasacha bonsi ne chisese tobwekaine.
Kukawa na msichana ambaye amepachikwa mimba na Mchina.
Akaba na omoiseke obekirwe oborito na omochaina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe.
Huyo msichana alikuwa kwa shule.
Omoiseke oyo aenge ase esukuru.
Na kwa hivyo alipokuwa kwa shule, sikiliza mtoto wa Mungu.
Ekero aenge ase esukuru, bwa omwana o Nyasaye.
Wakati huyu msichana alipachikwa mimba, sasa imeanza kutokea.
Ekero omoiseke oyo abekwa borito yachaka komutiara.
Na unajua kuna kitu mtu alisema, unaweza ficha mambo mengine, lakini mimba hufichi.
Omanyete ento kera omonto atebete, nabo orabise amang'ana onsi, korende oborito tokobisa.
Mimba huwezi ficha, unajua tu imeanza.
Ono maete konya gosoka iga.
Unauliza huyu mtu, mbona kiuno imeanza kurudi nyuma?
Inki omogongo gasaine kogenda gochia.
Ah, haisi kushiba. Ah, sikiliza, wakati alipata hii mimba, sikiliza, huyu mtoto wazazi wake wakamchukua, wakamwambia, nataka utupeleke kwa yule ambaye alikupea mtoto.
Igwa, ekero anyora oborito obo, itegerere omwana oyo, abana abaibori baye bakamoira, bakamotebi, ntaete otoire ase oyo okoete oborito obo.
Nataka nikwambie mahali msemo ulitoka.
Ntaete gotia ase omosemo orwete.
Hao wadada huwa mnasema wanaume wote wanafanana tu.
Abarara bateba ng'a abasacha bonsi babwekaine.
Hii msemo ilitokea hapa.
Omosemo igo orwete ase aye.
Wakati mama alimchukua huyo msichana na Wachina wakawa wanafanya kazi hapa Naivasha.
Ekero ng'ina aire omwana omoiseke oyo, na abaichani aba nabo bare Naivasha.
Sikiliza, wakati walienda, mama akasema ni Wachina wanafanya hapa.
Ekero bagenda, omong'ina agateba na abachina bagokora.
Wow, huyo mtoto akamwambia, huyo mkubwa akaambia Wachina wote panga laini.
Omokuba ateba abachina bonsi beke laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Akamwambia wapange laini.
Babeke laini.
Sasa si unajua Wachina wanafanana.
Maete abachina babwekaine.
Ni kama anacheka, ni kama anacheka.
Kaete yakosekare.
Sasa wakati walipanga laini, huyo msichana akashindwa ni nani alimpachika mimba.
Kero babeke laini, omoiseke oyu agasinywa yomoete oborito.
Akatoka hapo na msema wanaume wote.
Akaruga abu na omosemo goteba abasacha bonsi Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie jioni ya leo, hatufanani.
Yote moroba tobwekaini.
Hatufanani.
Tobwekaini.
Maadui wale ambao wanatuzingira ndio wanatusababisha majaribu, ndio wanatusababisha matatizo.
No ababisa bagotokorera bagotoretera emechando.
Nataka nikwambie jioni ya leo, kina Pelatia ni wengi hapa, kina Yetania ni wengi hapa.
Yote moroba abandu ina ania nabangasa noine erieta Etania.
Hata jina ya Jetania, jina ya Jetania linamaanisha wamejazana.
Erieta riaye ng'aka baichoranete.
Ukiangalia kwa dictionary Tanzania inasema imejazana.
Gokorigera ase ekero igo baichoranete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamejaa hapa.
Wamejasa baichorana.
Ukiona watu wanalia kwa mji huu, kina Pelatia wako hapa, hao wachawi wako hapa, wanatuangalia kila saa, wanatuangalia kila wakati.
Korocha abantu bakorera ase omochie abaro batenetia mbara. Abaroki abu mbara. Batorigereti chingaki chionsi. Batorigereti chingaki chionsi.
Nataka nikuambie jioni ya leo, I want to prophesy this, ya kwamba wakati wetu wa kuinuliwa umefika, wakati wetu wa kufanikiwa umefika, wakati wetu wa kusonga mbele umefika, umefika, wakati wetu umefika, wakati wetu umefika.
Temoro baete gokobanera. Chingaki chiaito chokoimokera chiaikire. Chingaki chiaito chokogendera chiaikire. Chingaki chiaito chokogenda waikire. Chiaikire. Chingaki chiaito chiaikire. Chingaki chiaito chiaikire.
Wacha kushinda ukilia.
Tibagokobua gokorera.
Bwana ako na kusudi la kukubariki.
Nyasaye nare nekerenga giokogosesenia.
Bwana ako na kusudi la kukubariki.
Nyasaye nare nekerenga giokogosesenia.
Bwana ako na kusudi la kukubariki.
Nyasaye nare nekerenga giokogosesenia.
Nataka nikuambie jioni ya leo, sijakuja kuhubiri juu ya wewe mlevi, sijakuja kukukashifu wewe, sijakuja kukuhukumu wewe, sijakuja kukuhukumu wewe mchawi wa hapa, lakini nataka nikuambie jioni ya leo, wewe hautatuweza, wewe hautatuweza, wewe hautatuweza, wewe hautatuweza.
Naende gote emorogoba ya bono. Tincheti gokoranderia aye omorembe. Tincheti gokotogonyera. Tincheti gokogambia. Tincheti gokogambia aye omorogi bwaka. Naende gote emorogoba aye totonyara. Togotonyara. Togotonyara. Togotonyara.
Watoto wetu wamepotelea kwa ulevi.
Abana baito basireire ase ogotinda.
Watoto wetu hata ukiwaangalia wanakaa tu, hata hawajielewi.
Abana baito ekero kobarigereria bemanyeti.
Wengi wamesoma lakini hawajielewi.
Abange basomire bemanyeti.
Wengi wako na vyeti lakini hawajielewi.
Abande bare na manyeti.
Hata ukimwonyesha mlango wa kanisa hajui hata ni nini.
Okomorokia ase amaeti abungai temoroba bono.
Nataka nikuambie jioni ya leo, wakati wetu umefika.
Ngaki chiaito chiaikire.
Wewe mama usilie, wakati wetu umefika.
Ayo mong'ina torera. Chingaki chiao chiaikire.
Wewe mzee usilie, wakati wetu umefika.
Ayo omogaka torera. Chingaki chiaito chiaikire.
Wakati wetu umefika, umefika.
Chingaki chiaito chiaikire. Chiaikire.
Bwana asifiwe.
Ona Yesu abakwe.
Praise the Lord.
Yesu abakwe.
Nikawa na msichana ambaye yuko sahi kule ng'ambo.
Nkaba na omoiseke bono iga igare mumbu.
And this is a true testimony.
Oyo noborori bore kene.
Akasema, usiambie wazazi wangu huko nyumbani.
Agateba Totebia abaibori bane arika ng'a nanyorete emeremo.
ya kwamba nilipata kazi. Maana kuna wakati niliwaambia kazi yangu ikaharibika, nikahangaika.
Egekora kengagire nabatebeti emeremo yane egasareka ngachandeka.
Kwa hivyo usiseme ya kwamba nilipata kazi.
Igo toteba ng'a nanyorete emeremo.
Nikamuuliza kwa nini?
Nkamobori ase eng'encho yaki.
Akasema mimi wanatangaza huko kote.
Agateba igo bakoraria onsi.
Wakati naambia mzazi wangu anatangazia watu, unapata kazi yangu imeisha.
Ekero ngoteba omoibori one akorageria abanto, nanyora egasi yane yaerire.
Nataka nikwambie jioni ya leo, wale ambao tunatangazia kumbe ni akina Pelatia wetu, ni wale wachawi wetu.
Ngoteba morogoba ya bono, bari bonsi tokorageria, bari togota bari abarogi baito, ngoteba morogoba ya bono,
Nataka nikwambie jioni ya leo, usiseme maneno yako kwa watu hujui.
toteba amang'ana ase abanto otamaeti.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Yeso abakwe, na Yeso abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na msichana ambaye alikuwa anatoka mimba kila saa.
Ekaba na omoiseke naro oyo orenge oborito bware koukera engaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Yeso abakwe.
Akawa anatoka mimba kila wakati, zikatoka mimba 4.
Oborito bware koukera engaki chikarwa ebori amarita ane.
Lakini shida ya huyu mwana msichana ilikuwa ni kwamba akipata mimba anaambia kila mtu, anaweka kwa mtandao.
Omochando bwa omoiseke oria gakonyora oborito iga are gotebi kera omonto obeke ase omotandao.
Mimba ya kwanza mwezi wa kwanza anawaambia,
Oborito obotang'ani omotinyi omotang'ani obatebi
mlikuwa nafikiria Mungu halali.
bare gokanga Nyasaye tarai.
Mwezi wa kwanza ndio huyo anaweka tu kamimba kako hivi kwa Facebook, kila mtu anaangalia kamimba kamesimama hivi kwa Facebook.
Omotienyi omotang'ani osembe agatore iga okore egetore iga oteba akaborito kabomire nate gotebi igo yare goika emetienyi etato
Nataka nikwambie, ilikuwa inafika miezi mitatu, hiyo mimba inatoka.
oborito bwaruruka, oborito bwaruruka.
Hiyo mimba inatoka. Nataka nikwambie ya kwamba sio kila mtu utaambia mambo zako, sio kila mmoja utaambia mambo zako.
Nate gotebi ng'a tari kera omonto oratebie amang'ana ao, tari kera omonto oratebie amang'ana ao.
Mapelatia ni wengi katika mji wetu, mapelatia ni wengi katika mji wetu.
Abaperatia abange, abange ase omochie oito gotebi ase tagotosiria amanyire amang'ana ao, amanyire amang'ana ao.
Nataka nikwambie jioni ya leo, hautatuangamiza. Tumetambua mambo yako, tumetambua mambo yako. Mapelatia wetu tunasema ya kwamba Yesu anaweza yote.
Abaperatia bonsi bagoteba ng'a Yeso gakonyara onsi, Yeso akonyara onsi, Yeso akonyara onsi, Yeso akonyara onsi.
Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Monene Yeso abakwe.
Kukawa na jamaa anapenda kufanya mzaha kwa kanisa.
Omosae naro obwanchete okora echeche ase ekanisa,
Anapenda kuleta mchezo kwa kanisa.
are nkoreta echeche ase ekanisa, kagocha ase crusade buna eye, kogokwana nere ngokwana are, kogoteba nere agoteba, agoteba inwe na abanto b'oborimo.
Akikuja kwa crusade kama hii, ukiongea na yeye anaongea, ukisema na yeye anasema, anakuambia, anasema nyinyi ni watu wa uongo. Na huyu mtu alikuwa anaenda kanisani.
Na omonto ogo are kogenda ekanisa, tegerera omwana o Nyasaye,
Sikiliza mtoto wa Mungu. Ikafika mahali huyu mtu alikuwa anapenda mzaha.
egaika engaki anarete echeche, nonya ase ekanisa na echeche, nonya ase abanto anarete echeche.
Hata kwa kanisa anapenda mzaha. Hata kwa watu anapenda mzaha. Ikafika mahali akasema nataka niende nifanyie hii mzaha kwa bibi yangu.
Egaika chingaki agateba ntaete kogenda nkore echeche ase mokane, ntaete otegerera abanto mwanchete echeche, abanto mwanchete echeche ase abanto.
Nataka usikilize vizuri, watu mnapenda mzaha. Watu mnapenda mzaha hata kwa watu. Akasema nataka kwenda kupeleka hii mzaha kwa mke wangu.
Agateba ntaete kogenda gokora echeche ase mokane.
Na hao watu wamekaa kwa ndoa miaka 15.
Abanto aba babeire ase enyuoma emiaka 15, bare na abana bane.
Ako na watoto 4. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Na ukumbuke ni mtu wa kanisa, lakini anapenda mzaha.
Onye na omonto bwa ekanisa iga anchete echeche,
Kwa akatoka kazi.
akarwa emeremo, kera arwa emeremo, babeire ase enyuoma emiaka 15.
Alipotoka kazi, wamekaa kwa ndoa miaka 15. Akasema na mimi nataka nipelekee mzee mke wangu.
Agateba ntaete koirera omokana echeche.
Wamekaa vizuri kwa ndoa.
Bamenyire buya ase enyuomo, bamenyire buya ase enyuomo.
Wamekaa vizuri kwa ndoa. Sasa jioni saa 11 aliporudi kwa nyumba, ndugu zangu, akapata bibi yake analisha watoto.
Mogoroba chinsa 12, keraira na nyomba abaminto, akanyora mokaya akorageria abana, baikaransete buya ase enyomba bakoragera.
Wamekaa kwa nyumba vizuri wanakula. Akachukua bibi yake akamwambia njoo kidogo.
Akaira mokaya akamotebia inchuo ake igo, inchu tosa ase bedroom.
Kuja tuingie kwa bedroom. Walipofika bedroom, na ukumbuka it's a prank, ni mzaa.
Kera baika bedroom, oinyore na echeche.
Akaambia mke wake, sikiliza wewe uko hapa.
Agatebia mokana tegerera oyora, akamotebi
Akaambia mke wake, nimefanya utafiti.
nakorire obotuki, oinyore na echeche.
Unakumbuka ni mzaa. Akasema nimefanya DNA.
Agateba nakorire DNA,
Nikapata hao watoto kumbe si wangu.
nanyorire abana abakome tari inche ngiborete, ndaete orore okoibora kwa echeche.
Sikiliza mazao ya mzaa. Wakati mzee anaambia hivyo mke wake,
Ekero omogaka agotebia omong'ina oye,
mke wake akapiga magoti.
mwako omong'ina oye akabeka amaruse, agateba omogaka one nyabere,
Akasema, mume wangu nisamee tu. Huyo mtoto wa kwanza wakati ulikuwa Mombasa nilikuwa nimelemewa nikaenda kwa Abraham hapa chini.
omwana oyo omotang'ani, ekero kwaenge Mombasa, onye naenge erunga aende ase Abraham ata, omwana oyo okabere, ekero kwaenge Nanyuki nyabere gaki omogaka, omosomba agacha
Ule mtoto wa pili wakati ulikuwa Nanyuki, nisamee tu mke wangu. Pastor alikuja, alitaja mpaka akapata watoto wote si wake.
agakwana bagakanyora abana bonsi tai baye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Alitaja mpaka huyu jamaa ambaye ni mzaa akapata watoto ambao anakaa na wao, akapata sio wake hata mmoja.
Agakwana mpaka omogaka oyo echeche, akanyora abana amenyete na barabwo tari baye nonya oyomo.
Nataka nikuambie jioni ya leo, wewe ambaye unapenda mzaa, uko na mazao yake.
Gotebia morogoba bono, aye bwanchete echeche, origesa riaye ndiro.
Alipoteza ndoa, Hata sasa hivi hana ndoa.
Akasiria enywomo. Goika bono iga tabwati enywomo.
Nataka nikuambie jioni ya leo, kuna wakati mwingine wale ambao tunazaa, wale ambao tuko kwa ndoa, unapatanga mtoto akufanani, lakini unasema izuru, acha tu, huyu anakaa mimi.
Nacha goteba emorogoba ya bono. Chingaki chinde nchiroo. Bari tokoibora. Bari tore ase enywomo. Kwanyora omwana takobwekana oteba no.
Hapana, uliza.
Takoboria.
Unaweza pata si wako, na je, ukipata si wako utafanya?
Nabo oranyore tari oyo. Bono okonyora tari oyo nki orakore?
Ajuaye mtoto ni mama, baba wa mtoto ni nani?
Oyo omaete oise bwa omwana ning'o?
Nataka nikwambie jioni ya leo, hata hao wanataka wanaweza kuwa pelatia wa maisha yetu, wanaweza kuwa pelatia wa maisha yetu.
Nacha goteba emorogoba ya bono. Abae na aba. Nabo baraiberetie abo obogima bwaito. Baraiberetie abo obogima bwaito.
Tuko na wao lakini hawatutaki.
Tore na barabwo korende mbatoganeti.
Sasa kweli mimi niko na wewe kwa ndoa, alafu unatoka unaenda nje,
Yaani tore naye ase enyoma gwasoka isiko kwaenda.
unataka nifanye nini?
Nki otagete nkore?
Na mimi nasifia watu huko nje, watoto wangu wananifanana, lakini mama watoto anasema wewe endelea kusema wanakufanana.
Buna ngotogia abana bane ase abanto bako. Omong'ina agagoteba ng'a kanya goteba Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mapelatia wa maisha yetu wanaweza kuwa hata wale tunakaa na wao, wale ambao tunakaa na wao.
Penati abo obogima bwaito. Era abe mbari tomenyete nabarabwo. Bari tomenyete nabwo.
Nataka nikwambie jioni ya leo, leo hii jioni ya leo lazima tutamshinda adui wetu, lazima tutamshinda adui wetu, lazima tutamshinda adui wetu.
Goteba marogoba ya bono. Ndagote marogoba ya bono. Goika tomobue omobisa oito. Goika tomobue omobisa oito. Goika tomobue omobisa oito.
Nataka nikwambie kwamba usikate tamaa.
Nache gotebia.